Wangu nabaki kuwa pale pale kwa wewe ambaye unateseka kinoma noma kwenye swala la kudownload, kwenye swala la kutumia mitandao ya kijamii, umeelewa eh? Kwa maana ya uhitaji wa ile internet, kwa sababu kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, kwa sababu ukijiunga na bando yako ile ile unayojiungaga kila siku ya data datani ya Vodacom unapata bonus mara mbili. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo unakuwa na uhuru mkubwa sana wa kufanya kile ambacho unataka kufanya. Vodacom eja wanafurahisha, uko tayari. Msisitizo wangu mwingine ni ule ule unahusiana na kuonja msisimko kwa kuinywa Coca-Cola yako ambayo inatakiwa kuwa ni ya baridi. And of course unafahamu kitu kikiwa cha baridi, alafu wewe ukiwa unataka kufanya, una mzuko wa kutaka kufanya jambo fulani, Coca-Cola ndo suluhisho pekee unaotakiwa kufanya. Na msisitizo wangu mwingine, wewe kwa nini kila siku unaambiwa hujapendeza afu umekaa tu, wakati Kim Classic ambao wanapatikana Kinondoni Studio kona kuelekea Mwananyamala na Sinza Madukani wako kwa ajili yako, kama vile ambavyo unaniona mimi ambavyo nilivyo na washikaji zangu pia of course. Lakini pia kwa nini kila siku uambiwa una ndevu nyingi, hujanyoa vizuri, wakati Azizi International Barbershop wapo wanapatikana Mikocheni, njia ya kuelekea Rose Garden. Siz Kitaa Clouds TV hapa, na leo tunazungumza jambo ambalo ni kero sana kwako. Tunajua kabisa usizime tu TV. Kwani jamani, yani kueditiwa ni kitu kibaya? Sio kitu kibaya, tunakukumbusha tu kwamba kuna vitu unachukulia poa wakati sio vizuri kuvichukulia hivyo vitu poa. Pointi ya nidhamu ulizungumza iko kwenye upande upi? Kwenye swala la vijana wengi kuchukulia poa swala la nidhamu.
Vijana wengi waga hatuna nidhamu niseme, kwa sababu
Unaongea Kislay Queen, ongeza sauti.
vijana wengi nasema hatuna nidhamu kiukweli, kwa sababu kama rika langu mimi hapa sawa, naweza nikawa naishi na wazazi tofauti, nikawa nyumbani kwetu sina nidhamu nao, ila ninapotoka nyumbani, ninapoenda sehemu nyingine nakuta kuna watu ambao nidhamu yangu mimi nahisi ni ndogo, kumbe kuna wengine ambao hawana nidhamu kabisa. Mtu anakopa maybe niseme ana miaka 20, sawa, anafanya kazi na kwenye shirika lolote tu lile ambalo kuna watu wamemzidi umri, unajua acha mbali pia mashuleni kuna unasikia sana walimu wanasema kwa wanafunzi wa darasa hili kwamba sijui hawana nidhamu, kwamba vipi, na kuna maofisini pia hivyo watu wanasisitiza sana kuwa na nidhamu, lakini hicho kitu ni kwamba si kweli. Mtu ana pretend kwamba wakati hebu ni act kwamba niko hivi, yes, yani automatically iko kwamba hana nidhamu.
Nidhamu ya uoga. Hapo hakuna kitu kinaumbua kama nidhamu ya maigizo.
Ni kweli.
Oh. Kundi lipi linaongoza katika kwa maana ya jinsia, wanawake wanaume?
Mi nahisi wote.
Wote.
Eh.
Kwenye swala la kuchukulia poa nidhamu.
Yeah, wote.
Okay. Bro, ulizungumza swala la vijana wengi wa sasa hivi kuchukulia poa swala la wazazi. Unaweza ukanifafanulia kidogo kabla mimi sijaingia ndani zaidi?
Asilimia nyingi ya wazazi waliokupo sasa hivi wanapenda vijana wao wasipotee. Umeona? Wanawaelimisha mambo yaliyo mema ili waende njia iliyo sahihi. Lakini vijana wengi wa sasa hivi kwa sana na utandawazi. Umeona?
Sasa tatizo mzazi wa sasa hivi naye anataka kuunganishwa Instagram.
Wapo, umeona? Lakini sio wote, umeona? Lakini vijana wengi sana sometimes unaweza mzazi anakwambia mwanangu usifanye hichi, lakini wewe unaona mzazi ananikatazaje? Kwani enzi zake hajafanya? Mbona enzi zake alifanya na wazazi wake hawakumkataza? Mimi nafanya bwana.
Sasa hivi mtu anamtambulisha mtu yuko mwaka wa kwanza chuo anaenda na girlfriend wake nyumbani kwao eti mama rafiki yangu wa kike. Enyi watoto wangu, hata utandawazi huo umetanuka kiasi gani, usiniletee kuja kuniambia huyu ni rafiki yangu wa kike au huyu ni rafiki yangu wa kiume. Malizeneni huko. Umeelewa eh? Vijana wengi tunapenda sana kusisitiza wazazi wetu sasa hivi mavazi kuliko hizi bima za afya. Moja kati ya vitu ambavyo vinachukuliwa poa. Unaonaje hiyo?
Kijana kama kijana au mtoto anashindwa kufikiria kwamba kitu kama bima ya afya ni kitu ambacho ni kikubwa kiukweli, na ukiangalia ni kina umuhimu kushinda vitu vyote, kwa sababu katika hali ya maisha sasa hivi tunayoishi kwamba pesa imekuwa ngumu, Endapo inatokea umepata tatizo la ghafla, kwa sababu ugonjwa hauna taarifa, inakuja bup. Sasa unakuta hauna cash, pia hauna bima. Sasa tunachukua kwamba hauna bima, hauna cash. Alafu kama ulivyosema kwamba mahitaji yetu sisi mengi yanakuwa ni yale ambayo tunaomba mahitaji ambayo sio ya lazima.
Yale ya kimuonekano zaidi.
Muonekano sasa unaumwa afu una muonekano umependeza, unasaidia nini kwako? Kwa upande mwingine inaweza nikasema ni kweli na ni asilimia kubwa kwamba vitu ambavyo sisi yani mara nyingi tunafanya vitu ambavyo sio vya umuhimu, lakini vya umuhimu sisi tunavichukulia poa. Yeah.
Okay. Leo tutanuniwa. Upande wenu mnachukulia sana poa swala la kuwachukulia wenzenu waume zao.
Sijui kama
Wewe si uko kwenye mitandao ya kijamii?
nipo kwenye mitandao.
Au hujawahi kusikia?
Nimeshasikia.
Yaani imekuwa ni kawaida kwa binti kuwa anatembea na mme wa mtu na amepangiwa na ameridhika kabisa.
Kwani mume wa mtu niseme ama mke wa mtu waga ni vitu ambavyo vina share kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kuna mwanaume naye pia anaweza akamchukua mwanamke wa rafiki yake, na kuna mwanamke naye anaweza akamchukua mwanaume wa rafiki yake.
Wewe unaona vidole vyangu viko empty sijaoa. Na sita sita, maana wajukuta ni kuna binti yuko tu mtaani hana kazi, hafanyi chochote, amepangiwa na mme wa mtu, alafu anachukulia poa tu.
Labda niseme kwamba wengi wao waga wana nyinyi tena sana sana niseme kwa wanaume wanasema kwamba mimi sina, sio vita, tunasema kile kitu ambacho kipo.
Kwani hii ni vita mama?
So umeniuliza na kujibu kwamba mtu amemchukua yuko na mwanamke, si ndio? Alafu kumbe yeye ni mume wa mtu, amempangia yule mwanamke. Huenda mwanamke hajui kinachoendelea.
Mbaya zaidi anajua.
Basi ni makusudi.
Ndio hivyo tunavyochukulia poa, madhara yake
Hii ni matatizo hapo, kunakuwa na ugomvi.
kisutu. Kisutu pale. Yaani kuna vitu fulani hivi tunapita tu hivi barabarani tunavichukulia poa, tunaviona kwenye mitandao ya kijamii tunavichukulia poa. Vitu ambavyo sioni kama ni nani. Kitu kingine ambacho kinachukuliwa poa hamjakisema, kuna ambaye anaweza kuguess?
Watu wachukulia poa vipaji vyao.
Exactly. Hapo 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 umenipata kabisa. Mtu ana kipaji cha kuchora,
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Lakini akimwangalia Alikiba hivi anapopiga hela zake kwenye kuimba, wana mingwani force.
Ana force, yani anakaa sehemu ambayo sio sahihi.
Basi kitu ambacho sicho.
Anakaa sehemu ambayo sio sahihi kwa sababu ameona tu. Sasa huyu anakuwa ni kwamba kwanza anaua kipaji chake, alafu anakuwa anaenda kuishi kwa matamanio ya kitu ambacho si rahisi kukifikia na kukifanya. Tunasemaga kitu kimoja, ukikaza utaweza, lakini kuna vitu ambavyo hata ukaze vipi hata kufikia huwezi.
Okay.
Lakini kama wewe una kipaji chako ni kizuri kukitendea haki, kwa sababu kipaji hakidanganyi na kipaji hakiwezi kukuacha kikakuacha hivi hivi kama ulivyo, kitakutoa tu, na ukisimamia katika kipaji chako utakuza jina na mambo yote yataenda sawa, hamna kinachoharibika katika kipaji. Na ndio maana kama yani Mungu kwa kila mwanadamu kuna kitu amempa, yani kuna kitu nacho.
Yaani kuna talanta anayo.
Sasa ni wewe tu kufanya kazi ukijua ni kitu gani ninacho na kutendea haki. Naambia watu wengi, huwa nikutana mtu yote, nikimuuliza mtu kipaji chake ananiambia hajui. Naambia njia kubwa nyingine ya kuweza kufahamu kipaji chako ni kuuliza wazazi wako au watu ambao kipindi unakuwa walikuwa wanajaribu kukuona unapenda kufanya vitu gani. Kama mimi nilivyokuwa kipindi mdogo, mimi napenda sana kuimba, yani naimba, lakini sio kwamba natamani kuja kuwa mwanamuziki. Nacheza, lakini sijawahi kufikia kwamba kuja kuwa dansa mkubwa. Nafanya dansi ya kawaida ambayo najua kabisa hii ina faida, yani nafanya kitu ambacho najua kina faida hivi. Kwa hiyo manake watu wengi vipaji vyao havitambui, lakini pia hii inatokana na kwamba wanakosa kufanya mawasiliano vizuri na wazazi wao. Kama nilivyokuambia kwamba ukitaka kukifahamu hicho kitu lazima uwe mdadisi, kupata taarifa tofauti tofauti, mwisho wa siku unazikusanya, afu na una calculate unaongeza na za kwako, unaweza kugundua kitu gani ambacho unaweza kufanya au kipaji chako ni kipi.
Yeah. Bwana tumalize au sio? Kuna kipaji kimeongezeka bwana siku hizi kwa vijana. Mnakijua?
Mimi sikifahamu.
Hicho Mungu hajakiweka, vijana tu. Unakijua mwana?
Hapana, sikifahamu.
Wewe unakijua? Siku hizi kuna kipaji cha kudanga. Hicho kipaji kinakuwa mno. Kinakuwa mno na kinalemaza mabinti wengi sana kitaani.
Bana fresh, kesho pia ni siku tutakutana kwenye Siz Kitaa Clouds TV. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vijana wengi sasa hivi tunavichukulia poa wakati si sahihi kuvichukulia poa. Kuna moja ningelisema lakini mwezi mtukufu bwana. Lakini ngoja tu niseme kwa sababu hata dini zinaelekeza. Kinga. Nafikiri ushanielewa ukiwa kama kijana. Bana, kwenye Instagram natumia Casto Dickson, Twitter ni Casto Dickson 255, kwenye Snapchat natumia Komando Kipensi. Kitaani naitwa Casto Dickson, naitwa Mzee Vizuri, naitwa Komando Kipensi, naitwa Mwananchi pia. Tukutane kesho tupige story vizuri kabisa kupitia kirikuu chetu cha Siz Kitaa ya Clouds TV.